Are you? Habari yako? Wanaseda hujambo? Salama. Wanaro hujambo? Habari zenu? Habari? Habari yako Bernard Joel? Yeah. Very good. Yeah. Asiali habari?
Salama sana.
Nabwera, how are you? Yohana habari? How are you? Very good. Emmanuel habari? Very good. Mheshimiwa Wakoli habari? Very good. Dakwa, how are you? Very good. Mungwana, habari ya Kitale? Very good. Kevin habari? Hello, how are you good people? Habari? Yes, hujambo? Asante sana. Mama County, how are you? Uko salama? Habari ya Kakamega? Habari yako Bishop? Uko salama? Mwalimu, how are you? Thank you. How are you? Very good. Hello.
Wapigeni na Mheshimiwa William Ruto. Tunasema leo ni leo. Karibu Daktari William Ruto. Mheshimiwa Daktari William Ruto. Wapi shangwe na vigelegele kina mama? Wapigeni na Mheshimiwa William Ruto. Tunasema leo ni leo. Karibu Daktari William Ruto.
Mabega, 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 mabega wapi? Wakiwa na msanii
Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Tunasema leo ni leo, msema kesho ni muongo. Wapi makofi ya Daktari William Ruto? Karibu Mheshimiwa Rais.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya and the Commander-in-Chief of the Armed Forces, Your Excellency, the PCS, Honorable Wycliffe, Honorable Musalia Mudavadi, the Speaker of the National Assembly, Papa Roma, the team leader of the Ministry of Cooperatives and MSME, Honorable Wycliffe Ambetsa Oparanya, all leaders present here, members of Shirikiana SACCO, Hamjambo. Hamjambo tena. Your Excellency, with your permission, allow me to recognize in a very special way the very pioneer delegates of Shirikiana SACCO. Nitaanza na county. Nikitaja county yenu, mnapiga kelele, rais anasikia mko hapa. Delegates from Vihiga County, muko ama mko? Delegates from Busia County. Delegates from Bungoma County.
Kwa niaba ya wanakakamega wote na watu wa mkoa wa Magharibi, mimi nachukua fursa hii kukaribisha hapa Kakamega. Hapa Kakamega, Mheshimiwa Rais, vile unatambua, hapa ndio headquarters ya Western Region. Na leo tuko na furaha sana kwa sababu umekuja rasmi kuzindua Shirikiana SACCO ambayo itasaidia kina mama mboga na pia vijana wetu wa bodaboda. Na jambo hilo, Mheshimiwa Rais, ni jambo ambalo sisi kama viongozi wa hapa tunakushukuru. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, hapa Western Region sisi tunakutambua kama rafiki wa karibu sana hapa. Ajenda yako ya maendeleo, tukianzia hii mambo ya Shirikiano SACCO, tukienda mambo ya barabara, tumeona umezindua barabara kadhaa. Mambo ya stima umezindua stima. Mambo ya maji umezindua. Mambo ya soko amejenga. Affordable housing amejenga. Hiyo ni kazi ama sio kazi? So Mheshimiwa Rais, nataka kuhakikishia kwamba kuuza sera zako hapa Western Region ni kazi rahisi sana, kwa sababu ya development agenda yako, na sisi hapa mkoa wa Magharibi tuko nyuma yako bako kwa bako.
Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, sisi tunakutambua wewe kama rafiki wa karibu sana wa mkoa wa Magharibi. Among the top 5 positions in the national government, tuko na vijana wetu wawili pale. Tuko na Mheshimiwa Moses Masika Wetangula ambaye ni Speaker of the National Assembly. Tuko na Prime Cabinet Secretary Mheshimiwa Wycliffe Musalia Mudavadi ambaye ni Prime Cabinet Secretary. Hiyo inamaanisha ya kwamba, Mheshimiwa Rais, sisi hapa Western tuko ndani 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 ya serikali. Na kwa hivyo ili kuonyesha ya kwamba sisi ni rafiki wa William Ruto, nataka niulize watu wa mkoa wa Magharibi, muko tayari? Mtatembea na rais ajenge barabara, alete stima, alete Shirikiana SACCO, afanye mambo ya affordable housing? Wacha nione two term ya William Ruto. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, sisi nataka kukuhakikishia mbele ya umati ya kwamba sisi kama viongozi wa Western Region tunaenda kuhakikisha ya kwamba mwaka wa 2027 we give you the numbers. Hapa mkoa wa Magharibi tukianzia Kakamega, we are going to register over 4 million voters, kwa sababu tuko na numbers na tuko na uwezo, ili ikifika 2027 tuweze kuwa ni jimbo ambalo lita determine the presidency of William Samoei Ruto. Hapo ni sawa, si sawa?
Na kitu ya kwanza kwa hii Shirikiana ya SACCO, kwa sababu ile experience tunayo, tunataka tuangazie mambo ya uchumi. Vile unajua, wakati tulianza mambo ya kahawa, hawa wajamaa wengi wameembrace mambo ya kupanda kahawa, wengi wao wamepanda kahawa. Tumeonelea hii ni mmea ambayo itasaidia watu wetu, na tumesema hii Shirikiana SACCO itakuwa anchored on the coffee value chain kusaidia hao watu, na tutaongezea hii mimea ingine kama miwa ambayo tumekuza kwa wingi upande huu wa magharibi mwa Kenya. Na asante sana kufufua factory yetu ya Mumias ambayo saa hii inafanya kazi vile inatakikana na ile.
Na mimi nataka tu nitaje kushikilia pahali wenzangu wamezungumza. Kwanza, we must appreciate kama taifa kwamba the power of savings is very, very important. Taifa ambalo halina na savings ama hazina haitakuwa. Juzi, Mheshimiwa Rais, ulituongoza tukawa na wewe kule Norway. Wana sovereign fund ya kitaifa ya savings. Taifa hilo wameweka hazina ya savings ambayo ina dola trilioni 2, $2 trillion of savings, na wamefika kiwango ambacho hata ile principal imekuwa ndogo kushinda interest ambayo ama riba ambayo wanapata. Kwa hivyo we have an opportunity kama taifa.
Siku ya furaha sana kwa sababu tunatoka katika region ambayo ni tajiri na ina upungufu wa matajiri. Tumekuja hapa kuwarai wananchi wetu kwamba Shirikiana SACCO ambayo inazinduliwa leo is one of the critical and sure avenues ya kupunguza umaskini, kuinua utajiri na kusaidia wananchi. Your Excellency, I visited a country in Europe Inaitwa Sweden. Sweden ni nchi tajiri, na katika hiyo nchi 100% of its citizens are in cooperative movement. Kila mtu ana save pesa yake from the prime minister down to the ordinary person. Wana save pesa katika SACCOs. Na kusave pesa sio kwa sababu una excess money, ni kwa sababu una mipangilio mizuri maishani mwako na unajua ya kwamba ukiweka kitu kidogo kando katika SACCO itakufaidi wakati ukifika ukihitaji. I encourage you, my brothers and sisters, tuingie katika hii mambo ya savings. Na mimi nimefurahi sana kusikia vile ndugu yetu Oparanya amezungumza. Na unajua Mheshimiwa Rais, when you appointed Oparanya as Minister for Cooperatives, alisononeka kidogo, nikamuita kwa ofisi, nikamwambia great people build great institutions. And Oparanya has now made cooperatives and cooperative movement a thing that everybody can see and is proud of. Ameinua mpaka sasa kila mtu anaongelea. Amerudi hapa nyumbani, mambo ya kahawa, nao kila mtu anaongelesha mambo ya kahawa. Ile tunataka kuwarai wananchi wetu, hata ukiwa mkulima wa miwa, wa kahawa, wa chakula yoyote, hakikisha mapato yako kidogo inaingia kwa Shirikiana SACCO. Na mimi nataka kuwauliza wabunge wetu, Mheshimiwa Rais, one of the biggest challenges in cooperatives movement, kwa sababu tukiwa wadogo tulikuwa na societies, tulikuwa na unions, the challenges have always been governance issues. Nataka kuwarai wabunge wetu, na tuko na chairman anayesimamia mambo ya cooperatives katika bunge, Mheshimiwa Shinali. Look at the law critically, seal all the loopholes of possible filtering and pilfering of resources, ili mwananchi akiweka shilingi yake 2 inabaki hapo, inalindwa, akiitaka anachukua. Tukiwa hapa leo, sisi pia tutaingia hii Shirikiana, na nataka mwenyekiti na viongozi wetu wa region kuomba rais wetu aingie, mimi niingie, Musalia aingie, Oparanya aingie, wabunge wote waingie, ili tuweze kuchangia pesa ya kusaidiana na wananchi. Nikimalizia, I can give you a testimony. I joined a SACCO called Parliamentarian SACCO. Imenisaidia kulipa fees ya watoto hata wakiwa shule gani. Nikajoin ingine inaitwa Bunge SACCO. Inanisaidia nikitaka kuja nyumbani nachukua pesa kidogo hapo. Nikajoin ingine ya walimu inaitwa Ng'arisha SACCO huko Bungoma. Kila mwaka wananitumia dividend kidogo. So wananchi, tushirikiane, tuweke pesa katika hii SACCO itusaidie at the time of need. Wacha nimalizie hapo kwa kuwashukuru sana wote ambao mmekuja hapa. Sisi kama viongozi wenu, mumesikia yale Gavana Barasa amesema, yale Oparanya amesema. Sisi tunatembea hiyo njia pamoja kama region, kama watu wa region hii, tukijua lazima tushirikiane na Wakenya wote kuleta amani, kuleta upendo na ushirikiano katika nchi yetu.
Ile Hustler Fund ambayo ndugu yangu anasimamia kwa sasa imefikisha pesa ambayo imetoa kwa wananchi bilioni 90 imefika kwa wananchi. Huyu ndugu yangu ndio sasa amechaguliwa pia kama mwenyekiti wa cooperative movement ya bara la Afrika kwa kutambua uongozi wa taifa letu la Kenya, na yeye kama waziri wetu. Juzi nilikuwa nimempatia ruhusa aende Marekani, aende awakilishe Kenya na bara la Afrika. Mpigeni makofi. Na ndio mimi nafurahi sana kuwa katika kikao hiki, kwa sababu leo hatujakuja hapa siasa, tumekuja hapa biashara. Tumekuja kupanga maisha ya wananchi. I am delighted to join you today for the launch of Shirikiana SACCO, a landmark moment in our journey towards economic empowerment, financial inclusion, and shared prosperity. We have not gathered here merely to set up another financial institution. We are here to witness the birth of a genuine, people-owned economic movement. Shirikiana SACCO is a platform through which ordinary citizens can organize their savings, access affordable credit, build enterprises, create opportunities, and build lasting wealth for themselves and for their families. It rests on a very powerful idea that the greatest economic force in any nation is not the wealth of the few individuals, but the collective efforts of millions of ordinary people working together. The name says it all: Shirikiana. Come together, work together, grow together, and prosper together. That is the philosophy that built the cooperative movement in Kenya. And it lies at the heart of the bottom-up economic transformation agenda. Growth becomes meaningful when it begins with the grassroots, when it begins with ordinary people, farmers, market traders, boda boda riders, artisans, the young people, people with rich ambition but who do not have enough capital. That is where the cooperative movement comes. These are the people who drive our economy every day. Yet, for too long, many have remained excluded from affordable financial services and productive capital. Shirikiana opens these doors and gives ordinary citizens the tools to shape their own economic future. I am delighted to join you today for the launch of Shirikiana SACCO, a landmark moment in our journey towards economic empowerment, financial inclusion, and shared prosperity. We have not gathered here merely to set up another financial institution. We are here to witness the birth of a genuine, people-owned economic movement. Shirikiana SACCO is a platform through which ordinary citizens can organize their savings, access affordable credit, build enterprises, create opportunities, and build lasting wealth for themselves and for their families. It rests on a very powerful idea that the greatest economic force in any nation is not the wealth of the few individuals, but the collective efforts of millions of ordinary people working together. The name says it all: Shirikiana. Come together, work together, grow together, and prosper together. That is the philosophy that built the cooperative movement in Kenya. And it lies at the heart Of the bottom-up economic transformation agenda. Growth becomes meaningful when it begins with the grassroots, when it begins with ordinary people, farmers, market traders, boda boda riders, artisans, the young people, people with rich ambition but who do not have enough capital. That is where the cooperative movement comes. These are the people who drive our economy every day. Yet, for too long, many have remained excluded from affordable financial services and productive capital. Shirikiana opens these doors and gives ordinary citizens the tools to shape their own economic future. The evidence is very clear. Kenya today boasts one of the strongest cooperative sectors in Africa. SACCO membership stands at close to 8 million Kenyans, while the sector's assets have surpassed 1 trillion Kenya shillings. Nimesema hivi, katika taifa letu la Kenya tuko na wananchi ambao ni members wa SACCOs na cooperatives, wananchi zaidi ya milioni 8. Leo wanaongezeka wakati nyinyi kama watu wa Western Kenya mnaungana katika SACCO ya Shirikiana. Sikizeni niwaambie, hawa watu wote mnawaona, mimi nikiweko, hawa wabunge wote wakiweko, hawa watu wote wako kwa cooperative na wako kwa SACCO. Mnanielewa? Hakuna mbunge ambaye sio memba wa bunge SACCO. Si mbunge anapata pesa nyingi, lakini yako kwa SACCO, kwa sababu inafika mahali pengine kinaumana, lazima uende kutafuta mahali ya kukopa. Nyie mnanielewa? Mimi nikisimama hapa mbele yenu, mimi ni memba wa bunge SACCO, mimi ni memba wa parliamentary SACCO, mimi ni memba wa Mwalimu SACCO kule Kericho, mimi ni memba wa Winners SACCO kule Embu, na leo kwa mapenzi ya Mungu nitakuwa memba ya Shirikiana SACCO hapa, kwa sababu SACCO ni mahali muhimu sana. Hapo ni mahali Waswahili walisema akiba haifanyi nini? Bwana, pale unaweka akiba wakati mambo yako sawa, unaweka shilingi 20, 50, 100, 1000, 2000. Kikiumana hapo mbele uko na mahali ya kwenda kutafuta usaidizi. Na sababu hiyo Kenya yetu hii, pesa ambazo ziko katika SACCO zetu na cooperative ni shilingi trilioni 1. Sio pesa kidogo. In fact, the SACCO movement in Kenya is the largest in Africa. Na ndio sababu tumejenga msingi, na ndio sababu vile vile niliwashawishi wale wa Kenya, sisi ambao tunafanya kazi kwa serikali na kwa sehemu zingine zote, ya kwamba pia kama taifa tuwe na savings. Na ndio sababu hiyo pesa ambayo tumesave pale kwa NSSF, tumekubaliana ya kwamba kila mfanyikazi atalipa 6% ya mshahara yake, na yule ambaye amemwajiri atamlipia 6%, na hiyo pesa yote 12% ni ya ule mfanyikazi. Kwa miaka miwili, nasema nikiwa hapa Kakamega, kwa miaka miwili pesa yetu ya NSSF ambayo ilikuwa bilioni 312, kwa miaka miwili imeongezeka, sasa ni bilioni 670. Kufikia mwaka ujao 2027 tutakuwa tumefikisha savings ya NSSF trilioni 1, vile pesa ya SACCO imefika trilioni 1. Hiyo ndio vile ya kujenga msingi wa maendeleo Katika taifa. Ndio sababu mnaona nchi zingine wameweka akiba. Juzi nilikuwa nchi ya Norway, kwa miaka 30 wameweka hazina yao kutoka zero, sasa ni $2 trillion. Hivyo ndivyo nchi ambazo zinaelewa mahali wanapokwenda wanafanya, na ndio sababu hiyo savings yetu pale kwa NSSF ni ya muhimu. Savings yetu hapa kwa Shirikiana ni ya muhimu hata zaidi. Na ndio nyinyi kama members, mimi nimekuja hapa kusudi moja, kuwaambia you have made the right decision, na kumshukuru huyu ndugu yangu Mheshimiwa Oparanya kwa sababu ya kuamua kuhakikisha ama kuanzisha hii Shirikiana SACCO. Tuko na watu wengi, manabii wa uongo, matapeli, wakora. Wakiona jambo kama hili linafanyika wanasema hapana, hiyo haina maana. Oh, mbona watu bure. Kila kitu kikubwa kinaanza mahala fulani. Wale wa Norway walianza 30 years ago, today they have $2 trillion. Sisi tunaanza leo hapa ya Shirikiana, hapa mbele watajua hawajui, kwa sababu hii itakuwa kitu kikubwa sana. These resources are being invested where they matter most. Of the more than 500 billion advanced as credit by regulated SACCOs, 25% has gone into land acquisition, purchasing of houses, and while 20% has financed education at different levels. Behind every one of these loans is a story. A family acquiring a home, a parent paying school fees, a trader expanding his business, and a farmer investing in the next harvest. That is why my administration views cooperatives not as a peripheral scheme, but as a strategic pillar of national development. The logic of the cooperative movement is the logic of the bottom-up agenda itself. When people save together, they create local capital. When they borrow affordably, they invest productively. When they market collectively, they earn more together. And when they own institutions together, like the way we are going to own Shirikiana together, they share in the wealth they create together. History shows us where this road can lead. The Cooperative Bank of Kenya, I want you to listen to this very carefully. The Cooperative Bank of Kenya, today, one of the largest financial institutions, emerged directly from the cooperative movement. Equity Bank, now one of Africa's leading financial institutions, began by serving citizens who had been excluded from mainstream finance as a small SACCO. Nyie mnajua? Wacha niwaeleze. 1992 hii Equity Bank ambayo leo ni bank kubwa sio Kenya, katika bara letu la Afrika. Sasa iko DRC, iko sijui 7 countries. Juzi waliniuliza niwasaidie wapate nafasi waende kule Mozambique. Hiyo cooperative, hiyo Equity Bank ilikuwa banki ndogo hapo Four Way Towers, hapo Muindi Mbingu Street. Sisi tukienda university in 1992. Leo is the largest bank. Ilikuwa SACCO.
Vile sasa tunaanzisha hii Shirikiana SACCO. Sijui kama mnanielewa. Na nimekuja hapa kuwaeleza ndio mjue where we are going. Na mtu asiwaeleze fitina. Mtu asiwaeleze mambo ya uongo. Many of our strongest institutions started modestly. A few members gathered under a tree, a simple ledger, a cash box, but most important, trust. Over time, they evolved into SACCOs, microfinance institutions, and eventually some of the most respected financial institutions and banks. That is why I say to every pioneer member of Shirikiana today, start small, but think big. Think beyond yourselves. Think about future generations. Think about the institutions you are building for your children and your grandchildren. I am particularly encouraged by the speed with which this vision has taken root. Conceived only a few months ago, Shirikiana already counts more than 12,000 members and a network of dedicated promoters working across 190 wards in Kakamega, Bungoma, Busia, Vihiga, and Trans Nzoia counties. This growth demonstrates that the desire of collective economic action is alive and well across Western Kenya. Shirikiana SACCO's model is simple, accessible, and practical. Members save consistently and borrow against the value they create. That is how sustainable wealth is built, not through windfalls, but through discipline, consistency, and shared purpose. I am equally encouraged that Shirikiana SACCO's products are firmly rooted in the realities of this region. The Kahawa loan, Miwa loan, Maziwa loan, and Mavuno loan speaks directly to the needs of coffee farmers, sugarcane growers, dairy producers, and crop farmers across Western Kenya. These products must help our farmers access inputs, improve productivity, add value to their produce, and access better markets. The cooperative products must support our mamambogas, our riders, the artisans, the young entrepreneurs, and the small business owners. Its social protection, as was ably elaborated by CS Oparanya, must help families access healthcare, educate their children, and navigate difficult moments with dignity. A truly successful SACCO does more than lend money. It becomes a partner in the aspirations, challenges, and successes of its members. Ladies and gentlemen, the future success of Shirikiana will depend on one thing above all else: trust. The savings entrusted to this institution will be the hard-earned money of farmers, workers, traders, women, and youth. Those savings are sacred. Let me repeat, Mr. Chairman and your team, the savings you are going to receive as from the members of this SACCO, including myself, those savings are sacred. Hiyo pesa ya hawa wananchi ambayo itakuwa kwa hiyo SACCO ni kama sadaka ya Mungu, usiguze. Sijui kama tunaelewana. To the board and management of Shirikiana SACCO, build strong systems from the very beginning, maintain proper records, observe the highest standards of integrity and governance, comply fully with the law. Build an institution Whose reputation becomes its greatest asset. I also encourage you to embrace innovation and technology. The future of finance is digital, but every innovation must be accompanied by robust safeguards that protect member savings, personal information, and confidence in the institution. Nataka niwahakikishie ya kwamba cooperative law, sheria ya kusimamia cooperatives, iko bunge, tunarekebisha ndio tuhakikishe ile mambo ya zamani ambayo saa zingine members wanapoteza pesa zao. Saa zingine inapatikana ya kwamba watu ambao hawana integrity wanakuwa officials wa cooperative. Ndio tumesema turudishe sheria bunge, tupige msasa na tuhakikishe ya kwamba pesa ya wananchi katika cooperatives na SACCO iko salama, na wale wote watakaojaribu kufanya mambo na hiyo pesa wajikute matatani. Huyu bwana ndugu yangu Bwana Bernard Shinali ndio chairman wetu kule bunge wa kamati ambayo inasimamia cooperatives, na nimekubaliana na yeye ya kwamba hiyo mediation ambayo iko bunge, wabunge wa Senate, wabunge wa National Assembly waketi wakamilishe, waweke sheria ambayo itahakikisha ya kwamba mali ya wananchi katika cooperatives iko salama. Wale wanaosimamia hizo cooperatives ni watu wenye wako na integrity na ni watu ambao wanaeleweka. Hiyo sheria nataka kuweka sahihi in the next one month, ndio hawa watu waendelee na biashara yao wakijua pesa zao ziko salama. Vile vile nataka nimuulize huyu ndugu yangu Mheshimiwa Bernard Shinali na kamati ya bunge. Pia tuko na sheria mpya ya SACCO Societies Bill ambayo pia itatusaidia kuweka msingi ya sawasawa na ya kisheria, a law that is going to protect people's resources, members' savings, members' information, is going to professionalize our SACCOs and is going to make sure that men and women of integrity are the ones who will run these institutions. They will be vetted appropriately so that they can better serve and better protect the resources that are made available through SACCOs and cooperatives. My good friends in Parliament, we need to expedite because the country needs to move. Bana, hawa watu watakutana na sisi. Sijui kama tunaelewana, si ndio? Na ni watu ambao hawana track record yoyote. Mtu kama umezunguka, umekuwa waziri ya kila kitu, umekuwa katika serikali miaka 50, huna chochote. Hakuna mahali utaonyeshwa anywhere ati umefanya anything. Kiburi mingi, matusi mingi, madharau mingi, maneno ya fitina mingi, ati ile kazi kubwa wamefikiria akili yao, ati akili yao inafika hapo, ati akili yao, unasikia jameni, ati ile akili yao inafika tu kwa kunitafutia jina ya Kasongo, hapo tu imeishia hapo. Hapo ndio akili yao inaishia. Yaani wale watu wako chini sana bana. Yeah. Eh? Western hoye! Munasema tuendelee ama tuendelee bana? Tujenge Western. Tujenge mabarabara. Nimalize hii airport iko hapa. Nimalize stadium. Nimalize hospitali. Niunganishe stima. Nipange biashara. Hii Shirikiana isonge mbele. Hebu nione wala anasema tuendelee namna hiyo. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa Western Kenya. Unajua watu ambao hawana Mpango yoyote ni porojo mingi wanazungusha. Ukiwasikiza wakitembea na huku wanasumbua watu. Wanaingia kwa masoko, wanapigia watu kelele. Hawauzi nyanya, hawauzi kuku, hawauzi chochote. Wameenda huko na maloudspeaker kupigia watu kelele. Wanaenda huko kanisani, hao si wa members wa kwaya, sio wahubiri, hawatoi shuhuda, ni watu ya kwenda kusumbua watu kanisani. Wanaenda huko kwa mazishi, hata hawajui nani amekufa, anaenda kupigia watu kelele huko. Na ndio mnasikia wanatangatanga huku, oh, hakuna kitu imefanyika. Oh, hakuna kitu imefanyika. Oh, sijui nini. Kwanza walianza wakasema ya kwamba yale mambo huyu William Ruto anasema hayawezekani. Si walisema huko? Wakasema ati Ruto ni muongo. Sasa mimi nataka niwapashe wakuje hii Western Kenya, tuwaambie ile Mumias ilikuwa imekufa, sasa imeamuka. Ile Sony ilikuwa imekufa, sasa inafanya kazi. Wale wakulima walikuwa wanangojea miezi 6 walipwe miwa yao, sasa wanalipwa kila siku 7, wanalipwa miwa yao. Wale wafanyikazi wa hizo kampuni ya sukari ambao walikuwa wanangojea mwaka moja walipwe mshahara, leo wanalipwa tarehe 27 kila mwezi. Wakuje hapa tuwaeleze ya kwamba hospitali yetu level 6 ya hapa Kakamega inakamilika mwezi wa 11, tunaweka vifaa, watu wa Kakamega watasonga mbele. Waende huko Bungoma waone Bungoma tunajenga hospitali mpya ya bilioni 8 kule level 6 kule Bungoma. Wakuje hapa waone stadium yetu tunamaliza in the next few months hii stadium yetu. Waende waone Vihiga tunajenga stadium. Waende waone Busia tunajenga stadium. Waende waone stadium ya kule Bungoma imekamilika. Tuwaeleze ya kwamba zile barabara nyingi zilikuwa zimekwama, sasa tumezikwamua. Wajue ya kwamba wale walimu ambao hawakuwa shuleni sasa tumeajiri walimu 100,000. Wajue ya kwamba ile NHIF yao ya watu milioni 8 sasa kwa SHA tuko na watu milioni 31. Hawa watu tutawapasha bwana. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi ndio wenye hii SACCO. Muitumie vizuri, iwasaidie kwa biashara, iwasaidie kwa kilimo, iwasaidie kwa maisha. Na mimi nataka niwahakikishie upande wa serikali tutafanya bidii kuhakikisha ya kwamba vile zingine zote zimefaulu na hii ya Shirikiana pia itafaulu. Ndugu yangu Mheshimiwa Oparanya ameniuliza ya kwamba ni join hii Shirikiana niwe member. Si ndio? Na mimi nitakuwa member leo. Yes. Ndio mtu akijaribu kuharibu pesa yetu, hata na mimi nitakuwa hapo. Tukutane na yeye mundu khumundu. Ama namna gani? Si ndio? So na mimi nataka sikizeni, sio lazima ukuwe na pesa nyingi. Sio lazima uwe na pesa kidogo ndio uweze kuweka hazina. Ni lazima tu uwe na maono na uwe na mipango mizuri. Hiyo pesa itakuja kukusaidia. Kwa hivyo nawasihi na waomba ya kwamba tutembee safari hii pamoja, na kila mmoja wetu ajue ya kwamba anaingia kwa SACCO ndio aweze kuweka saving yake, kukopa kama anahitaji usaidizi, na vile vile kuendesha mambo ya uchumi wa taifa letu la Kenya. Saa zingine wanakejeli hawa ndugu zangu, wanasema oh, hakuna kitu wamefanya. Mimi nataka niwaeleze yale ambayo yanatendeka Western Kenya hayajawahi kutendeka wakati mwingine. Affordable housing yenye inaendelea hapa hii Western Kenya, counties 5 tumeweka bilioni 100 ya housing, ya affordable, ya markets na ya hostels.
Hapa katika hii university yetu hii, Vice Chancellor yuko hapa. Hapa tunajenga hostels ya vijana wa hapa Kakamega, hii Masinde Muliro. Ni kweli ama si kweli? Bana, hawa watu watakutana na sisi. Sijui kama tunaelewana, si ndio? Na ni watu ambao hawana track record yoyote. Mtu kama umezunguka, umekuwa waziri ya kila kitu, umekuwa katika serikali miaka 50, huna chochote. Hakuna mahali utaonyeshwa anywhere ati umefanya anything. Kiburi mingi, matusi mingi, madharau mingi, maneno ya fitina mingi, ati ile kazi kubwa wamefikiria akili yao, ati akili yao inafika hapo, ati akili yao, unasikia jameni, ati ile akili yao inafika tu kwa kunitafutia jina ya Kasongo. Hapo tu imeishia hapo. Hapo ndio akili yao inaishia. Yaani wale watu wako chini sana bana. Western hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee bana? Tujenge Western. Tujenge mabarabara. Nimalize hii airport iko hapa. Nimalize stadium. Nimalize hospitali. Niunganishe stima. Nipange biashara. Hii Shirikiana isonge mbele. Hebu nione wala anasema tuendelee namna hiyo.